Ashe oleng. Sasa Reverend kama ametoka, but we really want to appreciate the message ya leo. Ujumbe, ingawaje tulikuwa tumechelewa kiasi, lakini yule ameweka record ya kuchelewa, umemwona ameingia saa hii. Kwa hivyo yeye atakuja tu asalimie nikimaliza. Tulikuwa pia na rafiki mwingine Dr. Chendo, yule ni mtaalamu wa integration. Niliona ajui kuimba na Wamasai, alikuwa anafanya dance. Asanteni kwa kuturuhusu tuje tuwe pamoja nanyi. Mimi nadhani mimi ni Masai kwa sababu Senator Seki alisema Wamasai wanapenda chai sana. Mimi ni mmoja wao. Wamasai anapenda ng'ombe, mifugo, mbuzi, kondoo. Na mimi kusema kweli, hata babu yangu alikuwa akiniambia yule mtu wa kuogopa na kuheshimu ni Masai. Alikuwa akidhani hana kneecap. Ukiwaona nyakati zao walikuwa wanashambuliana nani anachukua ng'ombe. Kwa hiyo Masai aliamini ng'ombe yote ni yao. Sasa alikuja anaitafuta huko kwa kina Wambua anachukua yote. Na nimeona kwamba wameimarisha hata hali ya kilimo sana. Nilikuwa nikitarajia ningemuona Gavana Lenku, nasikia yeye ni mkulima hodari kwa mifugo hiyo. So asanteni kwa mahubiri ya leo. Reverend Kobai, asante sana, because that was a powerful message, the message of forgiveness. But as my colleagues have said, pia watu waombee nchi. Kuombea nchi hakumaanishi kwamba ni kuomba tu. Kuna wakati pia wa vitendo. Vitendo ambavyo ni vya kikatiba vina umuhimu mkubwa sana, na tena ushawishi vile vile mkubwa sana. Vijana walijitokeza miaka miwili iliyopita kufuatilia katiba, wakafanya maandamano ya amani. Walikuwa wamejihami tu na chupa ya maji, bendera ya Kenya. Hata wamefunza wa Kenya tangu wakati huo. A lot of Kenyans sasa wanatumia their national flag, wanaiona kivingine, a symbol of unity na pride, na bendera ambayo lazima tuilinde. Na vile vile walikuwa tuna simu, chupa ya maji, simu, bendera. Wakauawa. Na sasa serikali yenyewe imekubali wazazi wao ama wale relatives wao watalipwa ridhaa. Lakini vijana wanasema ridhaa bila haki haifai. Kwa hivyo lazima kuwe na hali ya utengamano, hali ya watu wa Kenya kuishi kikatiba. Nadhani wakati ndio huu, maombi tuishi kikatiba. Sasa ninavyozungumza, Alhamisi mimi mwenyewe nilienda kuweka maua, badala wanikubalie na wenzangu viongozi, Mheshimiwa Eugene Wamalwa tulikuwa naye, hao wengine walizuiliwa hata hawakufika huko karibu mahali tulipokuwa. Tukaenda kutaweka, badala ya kukubali kiheshima ya watoto hawa waliouawa, hata hawakubali sisi twende karibu na bunge. Ikatubidi tuweke maua juu ya seng'enge. Hilo ni jambo la kiaibu na sio jambo la kiuzalendo. Tulikuwa tunaandamana na wazazi walioathirika, kina mama. Hata ingawaji walisema oh, sijui tuliweka maua na tukatoroka, hata hawakujua wako pale. Mimi nilikuwa na Mheshimiwa Martha Karua kwa gari yangu na mama wawili ambao bado watoto wao hawajapatikana miaka miwili baadaye. Tulienda na wao kwa gari yangu. Kwa hivyo hatukutoka kiholela na hatukuwa na uoga, na we made the message. Kwa hivyo maadhimisho ya pili ya tukio la vijana wetu wa Kenya wazalendo ambao walisema wanataka nchi yao iwe na naongozwa kikatiba, kiutu, bila wizi. Maadhimisho yao yalifaulu sana.
Na ingawaje ilifaulu sana, bado tunavyozungumza kuna wengine walishikwa wakawekwa korokoroni kiholela, na wengine wakaadhibiwa vikali sana, wakachapwa. Nikitoka hapa nadhani kesho kwa ofisi nitaona wengine ili watuelezee vizuri ni vipi waliteswa na ni kwa nini. Kwa hivyo badala ya waziri wa usalama wa ndani kuangalia mambo haya, anakimbiliana na viongozi. Ametaka tukiwa hapa kwa kanisa, Reverend, kuelezee, utuombee sana, kwa sababu sisi viongozi hatujiiti wapinzani, hatu viongozi wa wapinzani hapana, ni viongozi ambao ni serikali bandala, alternative government. Na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, vile chairman wewe mwenyewe ulisema, tunaona kusema kweli hakuna ambalo linaweza kugeuza swala hilo. Na kama Mungu ako pamoja nasi, the Bible tells us, if the Lord be for us, who can be against us? So nobody. Sio hata kifo, hapana, hakuna mtu anaweza kututenganisha na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nchi itakuwa sawa sawa. Kinacho na muhimu zaidi ni vile Mheshimiwa Senator Seki ametoa ushauri. Nakubaliana na wewe kabisa. Ushauri tukiwa mbele za madhabahu hapa, ushauri kwamba usiwe na kiburi kiwango kwamba hujali kama Mungu yupo. Nafuata tu katiba. Mheshimiwa Rigathi Gachagua alienda mahakamani alipotimuliwa kutoka kwa mamlaka kama naibu wa rais, na hata juzi mahakama yenyewe ikakubali kwamba alitimuliwa mbio, alitimuliwa mamlaka kinyume na katiba. And hata wakati huo Wakenya wengi bado wanachekelea uamuzi huo kwa sababu haikuwa it was not the business of the three judges to decide kuna mwingine ako kwa mamlaka ama hakuna nini. They were supposed to make a finding, and they made the finding kwamba haki zake kama mwananchi wa Kenya zilidhulumiwa, haki zake kikatiba. Sasa huyu ndio jamaa ambaye waziri wa mambo ya ndani anajaribu kutisha. Kwa hivyo ni vizuri ajue kwamba huwezi kutisha Wakenya. Wakenya wameenda kiwango kingine, another level. Another level, because this is not a dictatorship. They can try to make it a dictatorship, but Kenya is a democracy under the constitution. Kwa hivyo mkiendelea kama vile uhuru wa kuabudu guaranteed, uhuru wa kuabudu is absolute. Hakuna mtu, ingawaje tunaona hii serikali wakati mwingine inatupa hata vitoza machozi ndani ya congregation. Mliona iliyofanyika huko Nyeri. Yaani askari hawa, waziri huyu waziri wa mambo ya nje wa ndani anafanya hana ruhusu watu, na tujue kama kuna mtu ako karibu na rais wa jamhuri ni waziri anahusika na usalama wa ndani, wanaongea. Kwa hivyo matamshi ya Bwana Murkomen ni matamshi ya Bwana Ruto. Na tunataka tu wajue, Mheshimiwa Riggy G alisema anataka kwenda kufanya mawasiliano, mazungumzo, consultation, nayo anaendelea nayo vizuri sana kwa muda fulani, and we are always in touch. Hauwezi ukasema kwamba you swear by the Bible that you will separate him from the rest of us. It is not possible. It is not even practical. And we advise that you desist from that. Ni mbaya. Yeah, style hiyo ya siasa na uongozi ni style mbaya sana. Because this country is going to remain united. This country is going to go to the next election clear, vile wananchi wameona. After the third maadhimisho ya vijana. Na pia tukumbuke hata mwezi Julai, Reverend, you are praying that we cross into the month of July. Kumbuka pia Sabasaba, kuna kijana mmoja I think his name is Brian in Ndumberi pale Kiambu. Alikuwa anaangalia tu runinga nyumbani, na kulikuwa na maandamano, vitu vivi, these tear gas canisters, but this time a live bullet ikampata mtoto anaangalia kwa nyumba ya baba yake na mama yake, akapigwa risasi akafa. That was July 7. We are still remembering those young people who through no fault of their own found themselves eliminated at such a tender age. Tunahitaji kila mtoto wa Kenya, kila mtoto Masai, kila mtoto wa Kenya apatiwe haki yake ya kuishi, ya kuishi kwa amani. And now I must end kwa kusema uhuru wa magazeti vile vile ni guaranteed under the Constitution. Na hakuna sasa, it is not possible in Kenya to threaten the media. Haiwezekani. I mean, it is an exercise in, I would even add an adjective, it's an exercise in absolute futility. In fact, very absurd. Kwa hivyo, waandishi wetu wa magazeti wajue haki zenu za kikatiba zitazingatiwa vilivyo na serikali ambayo inakuja. And we live in this country. Tumetembea kila mahali, tumeona kijana yangu Dirisha, Birisha, mwita Dirisha wakati mwingi, Birisha na wale wengine, senator huyu, gavana huyu, huyu gavana huyu, huyu ako msimamo, senator wenu wa Kajiado. He has shown ako na msimamo. Hakuna kitu chenye maana zaidi, sorry senator, katika uongozi. Uongozi, hata you don't even need money. You see, kuna wengine wanaamini pesa ndio itakufanya upate sifa. Ukilinganisha sisi na yule rais aliyoko, kusema kweli sasa hivi ile mali imeporwa, hata ushuru ukikusanywa naenda kwa mifuko ya watu binafsi. Lakini msimamo tu na kusimama haswa upande wa wananchi, kutetea haki za kimsingi za kila mwananchi wa Kenya. That is what we are out here for. Now, you will not even aggress upon the rights of others like Mheshimiwa Gachagua. I can assure you, Mheshimiwa Gachagua is a strong member of this team. He's a leader. And you cannot grab him. Ukimshika hivi, umeshika Seki, umenishika, umeshika Wamalwa, umeshika Mheshimiwa Democratic Party leader, Mheshimiwa Speaker, Mheshimiwa Attorney General. Mahali hapo nimetoka, you know what we call learned friends. I learned a thing. Anaita huyu ni wakili msomi. Learned wakili. Wewe sasa ni wakili msomi. Amesoma sana. You cannot touch them. You touch Fred Matiang'i, umemtouch JB Muturi. Shika, jaribu mshike yeyote yule, hawa viongozi. Nataka mjue kwamba sisi tumeamua tutajitahidi vilivyo, tushikamane kwa sababu ya future, keshoye ya watoto wetu hawa, wakiwemo Wamasai. Wamasai watu wa ajabu. Ardhi yenu imenyakuliwa from the days of ukoloni, Reverend, imagine. Mahala popote Masai, even Nairobi itself, it's a Masai name. Nyinyi wakarimu sana. Ukarimu wa Masai ni wa ajabu. Lakini lazima pia ukarimu huo uwe appreciated by the rest of us in this country by making sure you do the right things. Kwa hivyo tutasimama pamoja. Mheshimiwa Senator Seki, thank you for showing leadership. Kusema kweli wewe ni principal. Ukimshika umenishika. Huyu ukimshika huyo utakuwa umemshika Kalonzo directly. Na utajaribu kweli. Hata wewe Ruto utajaribu kushika Kalonzo. Ni kama kujishika wewe sasa. It is not possible. It is not possible. This country has moved ahead. And we should be very proud to be Kenyans because we are under the rule of law and under the protection of the supreme document, which is the Kenyan Constitution 2010. Na tutailinda.
Hata kesho mimi niko mahakamani bado natetea Safaricom. Imagine M-Pesa sasa imetekwa nyara pia. M-Pesa imeenda. Uwanja wa ndege ukaenda, pipeline imeenda, na hizo pesa tujiulize zaenda wapi? So lazima nikome hapo na kusema tena asanteni. I think my brother has taken enough time to thank you for trying to come. Mimi nilienda kusalimia mashemeji hapa. Shameji. Naona kijana amekuwa East African proper. Tumalize mambo ya ukabila hapa na jumuiya iwe. Nikiona msongamano wa malori hapa, mimi najiuliza, and I remember he came here with the late Magufuli one time. I remember, I think Kibaki, Magufuli, they talked about one stop. One stop. One stop sasa, one stop murundikano wa malori kutoka everywhere. What we should be working for, na kina Kennedy hawa na wenzenu mhakikishe mnakamilisha mambo hayo, ni free movement of goods and services. Free movement. Wakenya na Watanzania na Waganda hawa na Warundi na Mwalimu Nyerere alikuwa anawaita Warundi hawa, Warundi na Warwandisha hawa. Sasa ongezeka Somalia ili angalau tupate amani, DRC Congo, South Sudan. Jumuiya imekuwa kubwa, lakini badala ya kusonga mbele twarudi nyuma. So nimeona hapa kurudi nyuma hapa, mrundikano wa malori. And that is what is going to get this economy grow. This economy is grow, and then we do proper integration. Bwana Yesu alinde. Akiwa mtoto mdogo form 2. Na ingawaje Nairobi sometimes unaona hii kanisa Baptist Reverend, all of that ni AIC, watu wanakaa hapo, umetoka ziwani, wametoka wapi, ni watu wa AIC. So tunafurahi sana kuwa hapa. The only thing I didn't learn is to play the guitar. I think Senator Seki utanionyesha. And we would love to even hear the choir singing. I want to see how he plays the guitar. Hata mimi nitafute coach. Kwa hivyo tunasema asante sana. Nimeona mmejitahidi. This is an above average sanctuary ya AIC. Mjipigie makofi. I can really see some big thinking went into this sanctuary. And so Mungu akipenda tutarudi tena, tujipange vizuri, tuje na kwaya zingine, tujumuike zote tusikie. Lakini yule jamaa nitampeleka coaching, yule yule anaitwa Wakiendo, ajue au kuimba na kina mama, sio kudance. Sio kudance. So Mheshimiwa Eugene, njoo ndugu usalimie wenzetu.